Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Nianze kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uzima hadi kufikia hatua hii ambayo tumekusanyika hapa siku ya leo, kutuwezesha hata wengine kuapishwa, kwa sababu tunajua kwa rehema zake ndio mambo mengine yote yanafuata. Lakini nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kabisa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani kubwa alionipatia mimi Saadi Ahmad Mtambule kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Mufindi. Najua ni dhamana amenipatia na najua nina wajibu kuhakikisha dhamana hiyo naitendea haki kwa kuwajibika ipasavyo kwa weledi na juhudi kubwa kuhakikisha kwamba changamoto za wananchi wa Mufindi zinatatuliwa, ziwe changamoto za ardhi, ziwe changamoto za maji, ziwe changamoto za barabara, za elimu, za afya na changamoto nyingine ambazo wananchi wale wa Mufindi wanakabiliana nazo. Na haya yote yanahitaji jitihada kubwa, yanahitaji weledi. Na mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa niahidi nitaenda kufanya kadiri niwezavyo kuhakikisha kwamba natekeleza majukumu yangu ipasavyo, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe mvua inanyesha, iwe jua linawaka, pale ninapopaswa kwenda kuhakikisha natatua na kuwa sehemu ya kutatua changamoto za wananchi, basi nitafanya hivyo bila kusita. Lakini pia kwanza nianze kwa kushukuru kwa viongozi wote ambao wamezungumza hapa. Viongozi wetu wa dini wametuasa ipasavyo, na nashukuru Baba Askofu ameanza kunipa hapa kwamba kuna changamoto kule ya mgogoro wa ardhi kati ya sao hili na wananchi wanaozunguka ile shamba. Nashukuru ni changamoto ambayo nimeipokea na niahidi nitaenda kuanza kuifanyia kazi hiyo. Niwashukuru viongozi wetu wa chama kuanzia mwenyekiti wa chama mkoa, lakini pia na katibu wetu na viongozi wa chama ngazi ya wilaya. Mmezungumza mengi, mmetukaribisha na mimi nimepokea hiyo ukaribisho, na kutokea hapa naweza kuona kabisa mategemeo ya wananchi na chama chetu cha Mapinduzi kwamba ni kitu gani mimi kama mkuu wa wilaya ya Mufindi natakiwa niende nikakifanye, kitu gani mimi kama mwanajumuiya ya mkoa wa Iringa natakiwa niende kukifanya. Nawashukuru sana kwa hiyo, na mimi kwa kweli niseme nitakuwa sehemu, na najua mafanikio yoyote ili yaweze kupatikana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lazima kuwe na ushirikiano, kuwe na umoja, na haya yamezungumzwa hapa na viongozi wetu mbalimbali. Niseme nitakuwa mwaminifu na mnyenyekevu kwa uongozi wetu wa mkoa, kuanzia wewe mwenyewe mkuu wa mkoa, katibu tawala wetu wa mkoa, viongozi wetu wa chama kwa ngazi zote, pamoja na viongozi wetu wa kamati za ulinzi na usalama za mkoa na wilaya. Lakini pia nitashirikiana vizuri na kwa karibu kabisa na halmashauri zetu ambazo najua kwamba ndio wenye wajibu wa moja kwa moja kushughulikia kero za wananchi. Kwa hiyo nitashirikiana nao na nitasimamia kuhakikisha matamanio na matarajio ya wananchi kwa kweli yanafikiwa. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru wewe pamoja na msaidizi wako wa karibu kwa maana ya katibu tawala wetu wa mkoa na sekretarieti yake kwa maandalizi haya ambayo yameweza kujumlisha umati huu na kuweza kusimamia vizuri swala hili la sisi kuapishwa. Nawashukuru sana na niwakaribishe sana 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 Mufindi. Mimi nitakuwa wazi, ofisi iko wazi na nitatoa namba yangu ya simu tutakapokuwa tunakutana kwenye maeneo yetu. Niko tayari kukosolewa, niko tayari kurekebisha, yote yawe kwa uwazi na ukweli ili tuweze kuwasaidia wananchi wetu ipasavyo. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.